Mimi najifunza vitu vingi sana kupitia wewe, lakini pia kupitia mafundisho ambayo umekuwa ukiyatoa. Kuna kitu ambacho nadhani nimekiona siku ya jana ni picha ya msanii Nuh Mziwanda akiwa amepost amevalia kanzu na akiwa amevalia heleni kwenye masikio yake na kuandika vitu vingi vingi tu kuhusiana na Ramadhani na vitu kama hivyo. Kwa msanii au kwa mtu yoyote tukiachana na msanii, kuvaa vazi la heshima kama kanzu, lakini pia kuvaa na hereni, hii imekaaje?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhadha hariran faja'alahu fi shimalihi wa akhadha dhahaban faja'alahu fi yaminihi thumma qala inna hadhaini haramun ala dhukuri ummati. Alishika hariri katika mkono wake wa kulia na akashika dhahabu katika mkono wake wa kushoto, kisha akasema hakika ya vitu hivi ni haramu katika jamii yangu ya wanaume. Wanaume tumeharamishwa kuvaa mavazi ya kike na wanaume tumeharamishwa kuvaa vitu vinavyofanana na jamii ya kike kama vile hereni, kutoboa pua, kuvaa vidani miguuni. Hivi ni vitu ambavyo mwanamke ndo anatakiwa kuvaa. Mwanaume yoyote wa Kiislamu, awe msanii asiwe msanii, anapovaa hereni maana yake amejifananisha na mwanamke na ni haramu. Kwa hivyo Uislamu unapiga haramu kwa mwanaume kuvaa hereni, na leo imekuwa kama fasheni kwa wasanii kuvaa hereni, kuvaa na kanzu. Huku ni kutokuwa tu na nidhamu ya dini, kwa sababu kwa nini usivae kanzu? Kwa nini usivae hereni na mavazi yako ya kidunia? Na vazi la kanzu ni vazi lenye heshima, japo kwamba si vazi rasmi la kidini, lakini ni vazi lenye heshima ulimwenguni kote. Ni vazi ambalo linajulikana kwamba linabeba taswira ya Waislamu. Kwa hivyo unapovaa kanzu na kuvaa hereni, unamfundisha nini mtoto mdogo anayezaliwa? Unamfundisha kwamba kile kitu ni kitu cha kawaida. Sasa haya mambo yameletwa na watu wa magharibi. Watu wa magharibi wametutetea mambo haya na ndio wanatuharibia hivi vitu na dunia mpaka inakwenda kombo, na haya ndio madhara ambayo yaliyopo katika jamii yetu.
Okay. Sawa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiutumia kama ni mwezi wa mapumziko wa kufanya yale mambo yao ya ajabu. Mwezi ukishakwisha basi wanaendeleza kufanya vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya kila siku. Neno lako ni lipi kwa hawa watu?
Hakuna mapumziko ya kufanya mambo ya ajabu. Miaka yote, siku zote, tarehe zote, muda wote, wakati wote unatakiwa kumtaja Mungu, unatakiwa kuwa na hofu ya Mungu. Ila mwezi huu umekuwa ni mwezi ambao, kwa sababu ni mwezi ulioingiliana na nguzo, yaani mwezi huu uko katika nguzo ya dini ya Kiislamu, katika nguzo tano. Kufunga shaharu Ramadhani, ambao mwezi huu unapofunga kwa imani, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yote. Lakini mwezi huu ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000 au miaka. Manake mwezi huu umekuwa na faida kubwa sana. Unapoona kwamba watu wanaona ni mwezi wa likizo, hapana, ni mwezi watu wanakuwa na hofu zaidi. Yaani ni mwezi ambao kuna kitu ndani yake kinapatikana kuliko miezi mingine. Ndio maana unaona jamii iko katika hali kama hiyo unaoisema. Naam.
Kuna tofauti kubwa kwa yule ambaye anafunga viungo vyote na yule labda ambaye anafunga ambaye hafungi vyote, labda amefunga 10, 7.
Tofauti ipo, tofauti ipo, tofauti ipo. Labda kama utakuwa mgonjwa, labda kama utakuwa safarini, utatakiwa ulipe, na kuna fidia ambayo katika Uislamu imewekwa. Unapofunga viungo vyote, maanake tumeambiwa tufunge siku zote zinazokamilika, aidha siku 29 au siku 30 kwa muonekano wa mwezi. Sasa kama umeambiwa wewe ufunge siku hizo, kwa nini ufunge siku 7? Ila kama utakuwa mgonjwa, kama utakuwa umepata dharura na ambayo ina umuhimu katika dini, dharura kama hiyo inahesabika.
Okay. Na dharura ikitokea lazima uilipe.
Lazima uilipe. Unakuja baadaye unalipa.
Okay. Kulipa kwake ni kwaje? Kwa kufunga.
Kulipa kwake kwa kufunga au kutakuwa na namna ya kulipa kwa kibaba cha chakula.
Okay. Kibaba chakula hiki unamaanisha nini?
Inategemea sasa kama mtu ambaye atakuwa hana uwezo kabisa wa kulipa.
Bado sijapata jibu ambalo labda
Mtu ambaye ugonjwa wake utamfanya atashindwa kulipa, yani ni ugonjwa wenye kudumu na kuendelea. Kwa hiyo kuna namna ya kuwalisha maskini kwa idadi ambayo dini itamkasimia na kumwambia kwamba unatakiwa ufanye hivi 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 hivi.
Hapo sawa. Kuna kitu kinaitwa daku, chakula cha usiku ule wa manane na vitu kama hivyo. Kwa huyu ambaye Amepitiwa labda kile chakula hajakila, kuna namna yote ambayo naye anatakiwa kufanya labda, au inabidi
Hakuna namna, ni imani yako kukamilika zaidi. Kupitia daku pia tunaweza tukasema kama sunna tu. Unaangaliwa, je, imani yako imekamilika kwamba unaweza ukafungua kwa sababu hujala daku? Wako watu wengi tu. Ni kukamilisha saumu yako na kupata imani zaidi, kwa sababu saumu ikiwa kali ndo sehemu ya kujenga imani yako, kwa sababu chakula unakiona kile pale huwezi kula, maji unayoona yale pale huwezi kunywa, mwanamke unamuona yule pale huwezi kumtamani. Kila unachokitaka unakiona, lakini nafsi unaishinda nafsi wewe mwenyewe binafsi, na unao uwezo wa kuingia ndani ukala kwa siri, kufanya kila kitu kwa siri, lakini nafsi inakufanya vile vyote huwezi kuvifanya. Hiyo ndo imani.
chakula unakiona kile pale huwezi kula.
Kila kitu ambacho kinahitajika katika matamanio ya mwanadamu huwezi kukifanya, lakini nafsi imefungwa.
Hivi vitu kwa namna fulani ni vitu vizito sana, ukiweza kushindana navyo basi umeweza kuwin kabisa.
Ukiweza kushindana navyo umewini na umeingia katika mafanikio makubwa makubwa zaidi.
Neno lolote kwa Watanzania labda Waislamu ambao wapo kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao wamekuwa wakiuchukulia kama ni mwamvuli wao wa kuficha yale mabaya yao, alafu mwezi ukishaisha wanaanza kuyafungua na nini na kuyafanya sehemu za wazi, una lipi la kuambia?
Kuwaambia kwamba tuwe na hofu ya Mungu, tumuogope zaidi Mungu. Mwenyezi Mungu anaona kwa macho makubwa na kwa upeo wa mbali na kwa umakini mkubwa zaidi, na kufikiria kile ambacho wewe umeshakifikiria yeye anakijua. Turudi katika hofu ya Mungu, na haswa wasanii wenye majina ya Kiislamu ambao wamezaliwa katika Uislamu, wao ni kioo cha jamii. Unapokuwa kioo cha jamii, basi kuna baadhi ya vitu viepuke ili kujenga historia katika maisha yako. Yupo msanii mmoja anatokea katika nchi za West Africa huko Senegal, anaitwa Alpha Blondy. Alpha Blondy ni msanii ambaye ni Muislamu, lakini amefanya mambo makubwa sana katika taifa lake kwa kupitia mziki wake anaoimba. Alpha Blondy anaitwa. Sasa kuwa msanii isiwe ni sababu ya kupotosha mfano dini yako au kupotosha umma au kupotosha jamii. Jamii sasa hivi iko katika mapambano dhidi ya ushoga. Sasa kuna baadhi ya vitu ni lazima tuviepuke. Mfano kuvaa hereni. Kuvaa hereni ni sehemu mojawapo ya utovu wa maadili. Kwa sababu mwanamke avae hereni, mwanaume uvae hereni, kinachofuata nini? Basi itafikia stage, kuna siku sasa itabidi uvae kikuku, kuna siku itabidi uvae shanga, kuna siku itabidi uvae gauni au uvae dila. Kama umeweza kuvaa hereni, itafikia stage kuna siku utavaa gauni. Sasa tuwe watu wenye maadili na tubadilike na tukumbushane na jamii kumbukwe. Anayekasirika mwache akasirike, kwa sababu ukweli unauma. Maneno yale anayashika Mzee Magufuli alikuwa akisema ukweli unauma. Najua mtakasirika, lakini nasema. Wanasema kul haka wa inkana mura. Sema kweli japo ukweli unauma, na ukweli unauma kweli. Ndio maana unapoambia watu kwamba wanaumia, wanatumia nguvu kubwa sana kuuficha ukweli ili ule uongo wao na yale maovu yao yadhihirike. Yaani ukimweleza mtu ukweli anaanza kukwambia na wewe mbona muovu, na wewe mbona unafanya kitu fulani. Shukuru Mungu anaikukumbusha, kwa sababu akikukumbusha na wewe mkumbushe, kama kuna mambo mabaya anayofanya na wewe mkumbushe. Ndio dunia ilivyo. Kwa hivyo tuzidi kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu, kuiombea nchi yetu, watu wa dini zote tupendane kwa umoja na mshirikiano. Nchi yetu ndo hii hii, Tanzania ndo hii hii, hatuna nchi nyingine ya kwenda isipokuwa Tanzania. Asante.
Sawa, Sheikh, umeongea vitu vingi sana. Naamini kwa huyu ambaye anakutazama atakuwa amejifunza hivi ambavyo umeweza kuvizungumza na vitu kama hivyo. Labda kuna lolote la kumalizia kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi?
Dili yanaanzia katika ngazi ya familia. Kwa hiyo kila mwenye familia anza kuchunga maadili ya watoto wako, mke wako, mume wako, wafanyakazi wako ndani na jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo maadili yanaanzia ndani kabla ya kutoka nje. Kwa hiyo ndani kila mtu akiweza kudhibiti maadili mema, basi taifa litaepukana na vita dhidi ya ushoga. Naam.
Sawa, asante sana, naomba nikushukuru, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetazama interview hii, lakini pia naamini kuna mengi sana umejifunza kupitia Sheikh Sharifu Majini. Mimi nikushukuru sana kusubscribe hapo chini. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.